Mambo vipi mtu wangu? Natumai mahali popote ambapo unanitazamia uko buheri wa afya. Mazee, ninashukuru sana kwa support yako ambayo unanipatia every time nina upload video. You are always watching, liking, commenting and sharing. I really do appreciate your support. Leo nataka kuzungumza mbinu ambayo unafaa kupenetrate them, kwa sababu kuna wanaume ambao hadi kwa sasa hatujui ama hawajui mbinu ambayo unafaa kuingia dem. Unajua, how you enter your woman matters a lot. The beginning, vile unaingiza kuni ndani ya ile nunu, it matters a lot. Kama hii game itaendelea kama ako wet ama itaendelea kama ako dry, kwa sababu atakuwa ame switch off ama atakuwekea tu hapo for the sake of usikasirike, maybe ni bibi yako ama ni demu yako na hataki kumwachane, ako tu there ku entertain, which is not good, sababu sex is a teamwork. She has to enjoy too, you have to enjoy. So ikiwa ni mtu mmoja ndio anaenjoy, then inabaki kuwa mtu mmoja naye anabaki kuona kama sex ni kitu ambayo ina benefit mtu mmoja, that is number one. Ama number two, ni kitu ambayo iko na mauchungu, so anaanza kuchukia kuchapana kuni just because ulipenetrate mara ya kwanza vibaya ama ulianza kuingiza kuni kwa njia ambayo haistahili. Kabla niendelee, nitakusihi kama ni mara yako ya kwanza umejipata katika chaneli hii ya kuchapana kuni, anytime you see this face, jua tu huyu ni Mr. Kuni. Ukiona video mahali pengine ambayo iko na hii sura yangu na haina jina langu ama inatumia jina tofauti na ni sura yangu, jua huyo ni impersonator, ni impersonation. Huyo ni Mr. Kuni. Ukiona hii sura mahali popote, jua huyo ni Mr. Kuni. Haijalishi inatumia akaunti gani, jua ni Mr. Kuni. Au vipi? Finya hiyo subscribe, finya hiyo notification bell, ndio nikiupload another video nakuwa amongst the first people to be notified. Ni mbinu gani ambayo utaweza mfanyia mwanadada ili wakati una penetrate asihisi uchungu, ama ni design gani ambazo unafaa kuingia dem ndio asiweze kuhisi huo uchungu, aenjoy game kutoka mwanzo hadi tamati? Unajua unaweza ingia hivi dem, kama ni kwa giza hautaona expression, facial expression. Kama ni kwa mwangaza, wakati unamuingia hivi, ukisikia anatoa sauti ya ah, hiyo ni kushtuka. Kuna ile ya ah, hiyo ni kwa sababu amehisi raha kwa vile umepenetrate the correct way. So you need to understand facial expression ya mwanamke wakati unamuingia. Number one, vile utaingia mwanamke matters a lot. Sasa hivi vile nilianza mwanzoni, vile utamuingia it matters a lot. Ukimuingia kijambazi, then it's either switch off ama it's a rough game yenye mnacheza. Number two, unaanza hii game na kichwa, vile mimi husema unaingiza kichwa, lakini sio kichwa utaingiza kwanza tu hivyo hivyo, hapana. Tuseme hii ni nunu. Kwanza unafaa ukuwe uko mgentle, lakini kabla ukuwe mgentle na wewe mwanadada inafaa ukuwe umefanya usafi, sababu kuna kitu ambayo pia kinaweza kika turn off mwanaume, harufu. So inafaa ukuwe uko mtu msafi, umefanya usafi, hata wewe mwanaume umefanya usafi, mko watu wasafi, mnanukia, mnavutia. Alafu sasa mwanaume unafaa uanze na vidole vyako, hakikisha vidole ni visafi, hauna kucha, alafu unaanza kurub hapa juu. Hizi ni lips za nunu, unazirub hivi polepole, unatumia hiki kidole cha kati ama hiki, unairub hivi vizuri ili kumletea ile raha. Utaona anafungua miguu polepole, anafungua miguu kwa sababu anahisi kitu, anahisi raha. Atataka uzidi kurub ukiingia ndani, unazidi kurub ukiingia huku ndani.
So unatumia kidole yako kufanya fanya hivi kuweza kuvuruta ile fluid, inaitwa sexual arousal fluid, iweze kutoka kule ndani ikuje hapa nje. So unafanya fanya hivi ni kama unachimba ukichokora huko ndani ukitoa ile fluid ikuje huku nje. Atafungua mguu, so unaanza kuingiza hivi kidole ni kama unaingiza ndani ukirub, unagusa hivi, unagusa kwa ile kinembe hapa juu, unarudi ndani, unaingiza kidogo, unachomoa, unaingiza ikiingia kidogo kidogo, ukichomoa, unarub hapa nje, atafungua miguu, so unaingiza kidogo hivi. Unajua tatu, wakati unafanya hivi unafungua njia, unafungua njia. Kuna wale wanadada ambao wamekaa muda mrefu bila kuchapana kuni, hata kama hajakaa muda mrefu, lakini hii ni kuweza kufungua njia na kumpatia ile assurance kuwa game inaenda kukua poa na game haitakuwa ile ya maumivu, unaelewa? So unaendelea kufanya hivyo, ukimchimba polepole, ukiingiza kidole unasugua huko ndani kidogo, so unatoa ile fluid huku nje, unarabrab hapa hivi. Alafu saa zile unaingiza kuni, unaingiza na kichwa kwanza, kichwa, alafu unaanza kuirabrab hapa juu, unarab hapa hivi, unarab, unaingiza kidogo, alafu unaishikilia hapo, ukizungushia hapo hivi, unaizungushia hapo, na huku unamwangalia kwa macho, na pia mkono hizi mikono zako saa zile umeingiza hii kichwa, unagusagusa pale kwa ile kinembe, na huu mkono mwingine unaweza kuwa unagusa zile nyonyo zake, kumpatia, kumstill, kumweka in that mood, kumupatia ile urge aendelee kutaka. Alafu baadaye unaanza kurabrabu huku kando na hiyo kichwa ya kuni. Yeah. Alafu pia unaingiza unafikisha nusu, sasa unaanza kufanya hivi, yeah. Unafanya hivi ndio, lakini pia unaizungusha hivi round. That's why nasema inafaa ukuwe uko mtu flexible, inafaa ukuwe uko mtu flexible, you are able kuenda round and it's good. Wengi watu naanza na missionary, so unafanya hivi ukimrub hivi, unarub, unazungusha huku kando kando, unagonga gonga kando kando, usikuwe ule mtu wa kuingia na kuanza kuenda tu straight, unaenda straight, unaenda straight. Hiyo haitamfanya aweze kuhisi. Unajua kuna wale ambao wanapenda kugusu huku kando kando, ndani, chini, kinembe, wapi, hizo lips. Sasa unajua ukiwa ule mtu wa deep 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 deep, there's nothing ana feel. Wewe tu ndio utakuwa unahisi ile joto umwage, alafu utamaliza, alafu dem atasema hakuna kitu ambayo umefanya. Lakini unajua unaweza kuwa kuna kuni ndogo alafu kuwa unasugua sugua huku kando kando, dem atahisi poa, hatahisi kuwa tulikuwa na kuni ndogo, ila ataridhika, ataenjoy, atafeel kuwa uliweza kumridhisha. Kila mara mi huwaambia it's not the size of the kuni but it's how unachapa hiyo kuni, unamchapa design gani na unatumia kuni yako kumdinya vipi. So unarub huku kando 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 huku ndani, kumbuka ni kichwa kichwa kando kando hivi, inamfanya ana feel ni kama jambo linaendelea. Unasugua kando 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 kando. Alafu sasa wakati unaingiza pale, ukianza kusugua hivyo kando kando, unaweza tumia hii thumb yako ukimrub huku kwa ile kinembe, unaelewa? Unasugua huku kwa kinembe na hii kuni iko ndani, ukisugua hivyo round round hivi round, unagusa kinembe, unagusa kinembe, alafu una dip ndani, unafikisha karibu three quarters. Wewe uko tu pale, iko ndani, ukifanya hivi round deep, na huku naye unagusa kinembe chake, ukirub polepole polepole, inamuendelea kumpatia ile raha, ile utamu. Unapata tu dem anaendelea kukua tu wet continuously. Unajua kuna vile unaweza ingia hivi dem na ukose kumfanyia hizi vitu zenye nasema, anakuwa dry as up, anakuwa dry immediately, kwa sababu you are not, hauendelei kumturn on. Inafaa umlete akili zake hapa, na hii akili yake utamrudisha hapa vipi? Kwa kuexplore hotspots zake, kwa kuexplore zile places ambazo zinamuweka in that mood zaidi. Uko ndani una rub kinembe chake. Alafu kisha ukishafanya hayo yote, una dip ndani kabisa, alafu unachomoa polepole.
Una deep ndani kabisa, ndani kabisa, alafu unaanza kuchomoa polepole pole. Ukishachomoa polepole unarudisha tena ndani polepole deep, alafu yani unaipeleka ni kama unaenda slow motion, ndani deep, alafu unachomoa deep inside, alafu unachomoa. Alafu unarudi unaanza kurub hicho kinembe chake, unakirub kinembe polepole polepole. Baadaye unafanya kitu ambacho kinaitwa double penetration. Double penetration ni ile yenyewe unamwingia, unamweka mdomo wako kwa mdomo wake, na huku ndani unamrub ile nunuu vizuri, ukiongeza speed, unaongeza speed, chapa chapa, unaongeza speed, mdomo wako huko kwa mdomo wake, unanyonya matiti zake, una increase ile raha, ana feel the passion of enjoying, ana feel ile passion inazidi, sababu unamkiss ile deep deep kissing, sio ile shallow, deep kissing. Una ulimi inagusa ulimi yake, lakini kabla uanze kukiss unafaa uanze na ile ya juu juu kwanza, juu juu kwanza, kumletea ile hamu, kumletea ile hamu, alafu ndio unaingia ile deep. Ukishaingia ile deep na kuni iko ndani, huku kuni unafanya ile inaweza kuwa unaongeza ile fast kidogo, not faster, fast, deep, hard, unaelewa? So atakuwa amekupanulia miguu, wewe uko tu za hii, lakini iko deep and hard, unaelewa? Yes, that's the thing I'm talking about. Dem ana feel poa, na huku mdomo wako naye unamkiss, unamlamba kwa masikio, unamnyonya matiti, unamgusagusa zile hotspots. Hiyo inamfanya anasikia raha kila mahali, anasikia kila mahali ni kama anadinywa kila mahali, unaelewa? Hii itamfanya asikie utamu tena sana na amwage. Lakini hivyo ndo vile inafaa upenetrate dem. Usikuwe ule jamaa ule msee mwenye hata hujadara dem poa, huja make sure pale kwa ile nunuu iko wet mzuri, hapa kwa hii ile opening iko wet yenye unaweza ingia bila kuvita. Wewe ni kutoka tu kuna that one. Number one is a turn off. Yeah? Number two ni maumivu, ni vita mtakuwa nayo na atakuwa na pretend. Kama we ufanya hivyo, jua most probably hii kitu huwa unalazimisha. Unajua kuna zile nunuzi ambazo zinahitaji mpaka pia uguse mkidole pale, ufungue hivi ndio iweze kuingia ndani. Umeelewa? Yes, so it's good pia ukidaradara kwa mkono wako una make sure hapa hii nunu yake, tumia kidole chako kuhakikisha kuwa nunu yake iko wet, iko vizuri, ile yenye hata ukiingiza hiyo kidole unasikia ina slide. Wacha kidole chako kikuwe ni kama kifungua njia, alafu ndio ukienda pale unaanza na kichwa ukizungusha hivi kuhakikisha kuwa the opening is ready and ripe for you kuingia. Ukiingia tu kifalafala kijua kali, that is a very big turn off, bro. Yes, it's a very big turn off na ita end up ku dry. Dem atakuchukia, atakuona ni kama haujui kuchapana kuni, unalazimisha. But ukiwa ule msee uko tu, you take your time, relax, don't force things. Una penetrate ile kipolepole mpaka dem mwenyewe anakufungulia miguu sababu umeingia ile design alikuwa anataka, na from the opening ukiingia polepole mpaka ndani, dem anaenjoy kwa utamu. See you in my next video.